Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Katika kuelekea mchezo wa marudio baina ya timu ya Simba na Yanga Julai 3 mwaka huu, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limebainisha kwamba limejipanga kuimarisha ulinzi na usalama katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaochezwa saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamini Mkapa. Hayo yamebainishwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro, ambapo amesema wamejipanga kuimarisha ulinzi na usalama kwa kuweka askari wa kutosha katika maeneo yote yanayozunguka uwanja wa Mkapa na barabara zote zinazoingia na kutoka uwanjani hapo.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mchezo kati ya watani wa jadi wa Simba na Yanga unaotarajiwa kufanyika tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2021 majira saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamini Mkapa. Mchezo huo unatarajiwa ufanyike katika mazingira yaliyo salama na kuhakikisha kwamba mashabiki wote, lakini viongozi pamoja na wachezaji wanakuwemo katika uwanja ule katika hali ya usalama. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola litahakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa kutosha ndani na nje ya uwanja wa Benjamini Mkapa. Wito wetu kwa wana michezo wote ni marufuku kuingia katika uwanja huo ukiwa na silaha. Silaha ni pamoja na bunduki, visu au mapanga au mawe. Chupa za aina yoyote zimepigwa marufuku. Lakini pia jeshi linashauri pasipokuwa na sababu ya lazima, watoto wadogo wasiende uwanjani. Nashauri pia kwamba magari yote yatakayokuja uwanjani hapo yatakayoruhusiwa ni yale ambayo tayari yana vibali maalum na yataelekezwa maeneo ya kupangwa. Tunaendelea kutoa wito kwamba watu wote watakaoingia na mashabiki wale ambao wana hulka ya kufanya fujo au tabia za fujo, jeshi la polisi litajitahidi kutotoa fursa ya mashabiki hao kufanya vitendo ambavyo vitaashiria fujo au kufanya fujo katika mchezo huo. Jeshi la polisi pia limepanga ulinzi wa kutosha maeneo ya Sabasaba ambapo kuna maonyesho yanayofanyika ya kila mwaka kuhusiana na Sabasaba. Ulinzi upo ndani na nje, na tunawaomba wananchi wote ambao wanataka kwenda kwenye viwanja hivyo waende, kwa sababu mazingira ya usalama yameimarishwa kwa kiwango cha juu.